Uko hapa kijana, hautaki kuacha macho yako kila siku yanaangalia pornography, kila siku pornography, kila wewe kwanza macho yako yatalegea. Namba mbili, ukija kuoa hata utafurahia hiyo ndoa. Namba tatu, kazi utaiweza. Wewe angalia tu. Namba nne, utazitafuta hisia kwenye tochi. Ndio unasema nisubiri mama watoto hapo, naenda huko chooni na kasimu yako. Unapiga chabo ndio uje kupata hisia za kuja kwa mama. Umeshaharibika kwa sababu unachokijaza kikazi. Ngoja nikwambie, tendo la ndoa ni tendo la hisia na tendo la ufahamu. Ufahamu wako ukijaza vitu fulani na ule sio mke wako, umejaza picha za watu wengine. Ukija kuwa na mke wako utataka kwenda kuchukulia zile picha nyingine zistimulate ule ufahamu wako uliokuwa umeharibika, ili upate neema ya kwenda kwa huyo mama. Utapoteza nguvu zako. Fahari ya kijana ni nguvu zake. Usijue nguvu za kiroho, hata nguvu za kimwili. Hizo nguvu zina maana sana katika kujenga uchumi wa familia na amani ya familia. Tunalitukanisha jina la Bwana. Nasema Yesu anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Hatukatai. Yesu anakuokoa jinsi ulivyo, lakini akija anakubadilisha. Amenibadilisha Yesu,